Historia ya soko letu la Tandale kwanza lilikuwa linafanya biashara sehemu za Mgudeni Manzese. Mwaka 1987 ndipo wafanyabiashara walipohamishwa maeneo yasiyo rasmi na kuhamia eneo la soko la Tandale likiitwa Maguniani Tandale, likiwa chini ya TAMISEMI, halmashauri ya wakati ule jiji la Dar es Salaam. Limeendelea hivyo mpaka mwaka 2019 mwezi wa 10 ndipo lilipoanza kujengwa soko hilo unaloliona la kisasa kwenye uongozi wa awamu ya 5. Mwaka 2024 ndipo soko hili limekamilika chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan mpaka hapo unapoliona. Soko hili ni la kisasa kweli. Tuna basement, tuna ground floor, tuna mezzanine, tuna first floor. Hadi sasa unavyoona soko linafanya kazi, ingawa bado kuna maeneo ambayo hayana wafanyabiashara kwa kutokamilika vizuri kwa miundombinu baadhi ya sehemu chache. Wafanyabiashara wanaofanya katika soko la Tandale kwa sasa tuko jumla 1037. Soko hili lina wafanyabiashara hao ambao wamegawanyika kwenye vitengo mbalimbali. Kuna vitengo vya matunda, mboga mboga, mchele, rejareja, jumla, maharage na bidhaa nyingine. Kwa jumla tuna vitengo 11 vinavyoendesha biashara katika soko la Tandale. Pamoja na hayo yote mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ametufanyia, bado soko letu lina changamoto kidogo. Changamoto tulizonazo tumeshazungumza hasa hasa sana kuhusu usafiri. Tandale ni soko kubwa ambalo sasa linahitaji lipate wafanyabiashara wengi. Lakini ili uweze kupata wafanyabiashara wengi wa kutosha, lazima miundombinu iboreshwe hasa ya usafirishaji. Tumezungumza na watu wa TARURA, bado majibu mazuri ya kuwa daladala zitapita Tandale ni ahadi, lakini utekelezaji wake bado. Kwa thamani ya soko la Tandale lilivyo, limegharimu kama shilingi bilioni 11 na zaidi, kasoro 12 kidogo mpaka hapa lilipofikia. Kwa hiyo kwa gharama hizi tunadhani sasa wadau wa maendeleo, viongozi mbalimbali, ngazi ya halmashauri, mkoa, uwezekano wa kutufikishia daladala Tandale ni muhimu, unahitajika sana. Kutokana na gharama zilizowekezwa hapa, lazima zile fedha tuweze kuzifanyia kazi ili tuweze kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Tutamuunga mkono kwa kulitendea haki soko la Tandale. Kwa maana tukipata usafiri tunategemea wafanyabiashara wataongezeka kuwa wengi kuliko hivi tulivyo kwa sasa. Na hii miundombinu ambayo bado haijaboreshwa, nadhani halmashauri ni wasikivu pia, tuwashukuru, wanaendelea kufanyia kazi changamoto moja baada ya nyingine.
Sababu soko letu sisi tumekaa kama tumejificha, lakini jiografia ya soko letu wakifuata ramani, sisi tuko muda mrefu. Wamekuja mawaziri kibao, wamekuja Makonda, tulimpitisha tukamuonyesha sehemu zote zinazotakiwa, kama soko linatakiwa liishie humu, ndimo lilikuwa linatakiwa. Alikuja Mwinyi hapa tukamuonyesha mipaka ya soko, lakini walichokifanya wamekuja kujenga soko, lakini bado kama tuko kwenye kichaka, kwa sababu hakuna population ya daladala kupita huko. Na hizo daladala wakisema wazipitishe sasa hivi zipite kama zinavyopita sehemu zingine, lakini bado hakuna kituo ambacho kinaweza kikaja wateja wakanunua mizigo yao wakapaki hapo wakaja wakapakia, bado hazipo. Labda cha kufanya, kuna baadhi ya nyumba ziko hapo mbele, sawa, wazitoe hizo nyumba, waongee nao waondoe, na huku pembeni waondoe, wafanye biashara wote wa mitumba wa nini waondoke mabarabarani, watakuja hapa. Lakini huwezi kuambia waje hapa wakati hamna. Mbona watu wa miwa walikuwa wanauza barabarani, wamepata sehemu yao, wanakuja kuuza, wanafanya biashara vizuri. Kwa hiyo maoni yangu mimi, kwanza watu kama serikali iangalie hao watu wa nyuma, watu sio wawavunjie, wawalipe waondoke, hapo walete hizo daladala, biashara zitachangamka sana, wafanya biashara watakuwa wengi sana.
Tunamwomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa watupiganiane tuweze kupata stendi katika soko la Tandale, kwa sababu soko hili mpaka sasa hivi tumepoteza Kama wateja watatu ambao tulikuwa nao wakati wa kupisha ujenzi. Kuna kitengo cha mahindi tulikuwa nacho hapa sokoni ambacho sasa hivi kimeondoka, kiko mawasiliano, kimeshindwa kurudi kutokana na changamoto ambazo ziko ndani ya soko hili. Kuna kitengo cha nyanya kiko Mabibo, kimeshindikana kurudi, ambacho kutokana na msukumano wa biashara ambayo wanadai wakija hapa magari yao kuingia ndani inakuwa ni ngumu, kwa sababu sehemu ya kivuko cha magari haingii gari ambayo inaitwa Fuso. Sasa tunaomba viongozi wetu vitengo vile waweze kuturudishia, kutuletea hamasa ya sisi wafanyabiashara Tandale kuwa na uunganiko wa wafanyabiashara wengi, ambaye akija kuchukua nyanya lazima atakuja kuulizia mchele, akija kuchukua mahindi lazima atakuja kuchukua mchele. Hivi ndio vitakavyoacha kwa upande wa sisi wauzaji wa nafaka tukaweza kurudisha uhalisia wetu wa zamani. Sisi kipindi cha nyuma ikifika saa 4 saa 5 mzigo umeisha, unatamani kesho upate mzigo mwingine.